Pewa tusitupe jamani. Twanza na mama yetu Aisha ndo lake jina, tunampenda kwa dhati, mahaba toka moyoni, ni mama alo jasiri, umakini na yakini, dini kuipigania, Mtume kumtangaza.
Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia leo siku hii ya leo kutembelewa na mgeni na Saimu Gwao Online TV kuja kwenye kongamano letu la wanawake wa Kiislamu wilaya Kondoa lililofanyika hapa, ambaye leo ni siku ya mwisho kwenye viwanja vya kituo cha watoto yatima Al-Hafidh Islamic Orphan Center Kondoa. Iko mtaa wa Bicha, kata ya Kilimani, wilaya ya Kondoa mjini, mkoa wa Dodoma. Alhasil kwa ujumla kwamba na sehemu haya mimi najitambulisha, anaitwa Ukhti Aisha Khalfani Nobe, ni mkurugenzi wa kituo hiki na vile vile ndo mlezi mkuu na ni muasisi ambaye ndio alianzisha kazi hii ya malezi ya watoto yatima na wenye kuishi mazingira magumu. Lakini haswa hasa kwangu pia wenye kuishi mazingira magumu ni kama emergency, wako wachache sana, lakini nao yatima wenye kuishi mazingira magumu ni nao watano tu ambao niliowasaidia, ambao wana hali ngumu, ambao ni wa chini fukara. Lakini watoto yatima wako 115. Hawa 115, 113 ni kuanzia miaka 3 mpaka miaka 16 sekondari form 4, na miaka 2.5 wapo wawili. Na hawa wenye kuishi mazingira magumu wako watano, wasichana wawili na wavulana watatu, bado wako shule ya msingi, wana miaka 10, 12, 7 na pamoja na wengine miaka 5. Nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupata mgeni huyu katika kongamano letu, na alhasil kwa jumla kongamano letu biidhnillah ilikuwa na mada mbalimbali ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Lakini kituo hiki pia nia na madhumuni yalikuwa makubwa kwa mwaka huu. Hili ni kongamano kongwe, mwaka huu ni kongamano la 23. Lakini pia lina changamoto kubwa ambayo ilotokea na ni msiba mkubwa ambao tuseme ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na hakika mwezi wa 5 ilikuwa tarehe 10 2023, jengo letu lilipata moto ambao ni sababu ni umeme. Liliungua moto na vikateketea vyote kama mnavyoliona hili jengo. Vyote vilivyokuwemo ndani vimeteketea. Na jengo lenyewe ndo kama hivi mnavyoliona, tunaingia kama mnavyoliona ili kulionyesha mpate kuangalia tulivyopata janga kubwa la kuunguliwa na moto. Kwa hivyo viliteketea vyote vyototo vya vifaa vya watoto, nguo zao, madaftari yao, mikoba yao, madaftari, kila kitu kilichokuwemo hapo. Pia kwa ujumla nilifanya store moja ambayo ya kuweza kuweka chakula cha emergency, pia kiliondoka chote pamoja na baadhi ya vitu vya watoto ambao walikuwa tulikuwa tumeweka ambao vya kutumia. Kwa ujumla nafikiri moto huu hapa tunapoendea hapa mbele ndipo ulipoanzia, ndio ukaendelea kwenye vyumba vingine. Moto huu ulianzia hapa kwenye hii kordo ambayo ndio ulianzia hapa kwenye circuit breaker zao za umeme, ndipo ulipoanzia hapa. Baada ya hapo ikashika vyoo vya mkono kulia, ikaendelea vikaja kwenye chumba cha watoto, bweni hili lilokuwepo hapa ambalo limekushika. Baada ya kufika store hii hapa kama mnavyoona, kaje kwenye hiki chumba cha watoto. Kutoka hapa kwenye chumba cha watoto hiki ambao ndio bweni la kwanza, watoto hapa walikikaa dabodeka 3, wanaishi watoto 6. Alhasil kwa ujumla moto huu uliendelea mpaka ukaja ukafikia kwenye chumba namba 2. Chumba hiki kama mnavyokiona ndicho chumba kilikuwa na chakula. Tuliweka humu mafuta, sukari na nivyo emergency, kwa sababu tunakuwa na store ndogo na store kubwa kwa ajili ya emergency. Kwa hiyo viliteketea vyote vilivyokuwepo hapa. Kulikuwa na sukari, kulikuwa na mchele, kulikuwa na tambi za watoto, mafuta, kulikuwa na mashuka ya mtoto ya akiba, vyote tulifungia hapa. Na kwa sababu kwa ajili ya akiba kama mnavyofahamu lazima uwe na kitu akiba cha emergency, wanaweza mkapata mitihani. Kwa hiyo jengo hili lilivyoungua ndo kama mnavyoliona, haya ni mabweni yote ya watoto.
Ambaye yameungua na yameteketea. Kwa hiyo watoto hawa walikiisha hapa ni wasichana 62 pamoja na matroni wao wawili walikiisha hapa. Kwa hiyo wasichana hao wamepona, hawakupata ajali yoyote, alhamdulillah thumma alhamdulillah.
Wapi wakati tukio linatokea hili?
Wakati huo tukio nilikuwa mimi niko hospitali na wenyewe walikuwa msikitini wakiendelea na tahfidhul Quran.
Wao walikuwa wapi wakati tukio linatokea?
Kwa sababu sisi tuna kawaida watoto wakitoka mashuleni wale wa sekondari form 1 na form 2, tuna kawaida wakija basi wanaingia wanavua nguo zao za skuli, wanatawadha na kupata chakula. Lakini siku ile hawakupata chakula, waliambiwa kuna shughuli ya kufanya ambao walikuwa wanakwenda kuhifadhi Quran kwa ajili ya kwenda kwenye mashindano. Kwa hiyo walikuwa wanapigwa mapande na kuhakikishwa kama unavyojua kuhakikiwa swala la Quran na walimu wao. Ndipo wapishi walikuwa jikoni wawili, basi mtoto akasema anahitaji kuchukua sweta. Hasa katika ile mtoto alivyorudi kutoka kule msikitini anataka kuchukua sweta baridi, ndio akawaambia wapishi kwamba maana kuna upepo ambao maana kuna moshi unatoka mrefu sana na watu huku nje kwenye magari walikuwa wanatoka safari, wakatoa taarifa. Kwa hiyo hapa watoto wale wa walezi ambao wapishi wawili ndio walikwenda kuangalia, wakakuta moto tayari umeshashika chumba cha pili na cha tatu na kuendelea. Kwa hiyo hakuna chochote kilikookoka. Na chumba cha mwisho kule ni chumba cha watoto wachanga ambao hao wenye miaka 2.5, na kama mnavyoona hao ndio wapishi wanapikia nje kwa sababu hata jiko lenyewe bado halijatangamaa, limeharibika yale majiko, bado tunaendelea kuendelea kuyakarabati.
TANESCO walichukua hatua gani? TANESCO
TANESCO hakika alikuja, usalama wote walikuja, Mheshimiwa mkuu wa wilaya alikuja na TANESCO alikuja. Wamechukua hatua ya kuja kusema kwamba ripoti walioleta waliosema, lakini hawajatukabidhi, wamesema mpeleka kwa mkuu wa wilaya. Wamesema kwamba shoti iliyotokea hii ni makosa, ni kutoka kwao wala sio kutoka kwetu, kwa sababu alowasha umeme ndo akasema kwamba aliwasha umeme mkubwa. Kwa hiyo ripoti yao ambayo ya maandishi hawajatuletea hapa, tukaipata sisi, ipo kwa mkuu wa wilaya ambaye ndio mwenyekiti wa maafa, yeye ndo alisema yeye ndio mwenyekiti wa maafa. Kwa hiyo mpaka leo bado tunasubiri, hatujapata, hatujaona chochote kilichokuja cha TANESCO na wala hatujapewa labda kusema subirini kitu fulani, hawajasema chochote. Kwa hiyo alhaslu kwa jumla, ndugu Waislamu,
kinachoendelea sasa hivi, maombi yako kwa Waislamu?
maombi yangu kutoka na hali halisi iliyokuwepo, watoto bado wanasumbuka. Lile jengo la watoto wa kiume wanakaa watoto wa kike kwa sababu kuwapa stara. Watoto wa kiume tumeweka tu darasani, kwa hiyo kwa kweli wako kwenye shida, wako kwenye tabu kubwa. Wamekaa tu darasani, tumeweka wavu kidogo kidogo hivyo hivyo, hawalali kwa ustawi, hawatoshi. Kwa sababu wale watoto 62 tumeweka kwenye jengo lao, hawa watoto ambao ni wa kiume ambao jengo wamekosa wanapata tabu. Kwa hiyo wanaonekana kama vile na waonea na wakajua kwa sababu mlezi wetu ni wa kike, labda anawapendelea wenzetu wa kike, maana si bado tunapata tabu. Kwa hiyo wito kwa wadau, yeyote mwenye uwezo, yeyote mwenye huruma, yeyote atakayeguswa, au kiongozi wa dini au kiongozi wa dunia, au ambao yeyote ambaye atakutoka popote dunia nzima, nchi nzima, basi tunamuomba atusaidie swala hili la kutujengea haya mabweni ya watoto, kwa sababu hali imekuwa ngumu, kwa sababu tunaanza mwanzo kila kitu. Ukitaka kusema hiki basi watoto hawana chakula, na kwa sababu huwa sisi twalima, lakini mwaka huu hatukuweza kulima kutokana na hali halisi iliyokuwepo, kukosa fedha ya kuweza kwenda kufanya kilimo. Ardhi tunazo za kulima, lakini kwa sasa hakuna kilimo tena mpaka mvua itakaponyesha. Je, watoto wataendelea kuishi wapi? Kwa hiyo naomba wito kutusaidia. Sisi hatutaki mtu labda akasema atukabidhi fedha, wala hatutaki mtu labda akasema kabidhi nini, atuletee tu vifaa, ima yeye aje kama yeye ajenge, tukabidhi tu funguo. Kwa hiyo tuna jengo ambalo tunaweza kulijenga, isipokuwa engineer alikuja ili jengo tulolionyesha anasema kwa ukarabati tu hauwezekani. Kwa hiyo imebidi tuanze kujitoa, taanza kujenga upya jengo, na tayari ramani tumeshaichora, na gharama ya hilo jengo tulochora ni tumejenga mabweni 4 ambaye ataishi kila bweni watoto 25, na vile vile tuseme ile itakuwa limechukua watoto 100, na vile vile kutakuwa na store 3, na vile vile kutakuwa na ofisi. Katika hizo store kuna ofisi moja ya wapatron au wamatron, na vile vile kutakuwa na mashimo ya vyoo ambayo vitakuwa 10 na bafu 8. Kwa hiyo jengo hilo linagharimia milioni 120 kwa takriban kwa makisio ya wataalamu, lakini alhasil kwa ujumla ujenzi ni ujenzi tu. Kwa hiyo tunaomba sana ala kula hali kuwaombea uhuru, kuwaonea huruma vijana hawa popote pale mlipo. Tunaomba inshallah wito huu uwafikie wenye uwezo, uwafikie ambao watakaoguswa, pia uwafikie viongozi wa dini na dunia, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa mkurugenzi, nani waziri, rais mwenyewe ambaye ni mama yetu Mama Samia Suluhu, na mheshimiwa ambaye ni makamu wa rais, na vile vile na Mheshimiwa Majaliwa ambaye ni waziri mkuu katika Tanzania yetu. Kwa hiyo inshallah biidhnillah tunaomba Huo msaada upate kutusaidia. Na inshallah tulikuwa tuna watoto kichumba cha watoto wachanga, nafikiri tutaonyesha ili mkione, ambao tulipata kwa karabatia watoto wachanga wadogo walipata waishi hapo, lakini tumeshindwa kwa sasa. Watoto hao tumeamua kutafuta mahala pa kuishi kwingine, sababu hilo jengo hawataweza kuishi, ilikuwa limejengwa kibweni, na watoto hao wanahitaji joto, wanahitaji mambo ambayo vitanda vizuri, neti za kuweza kuwazuia na malaria, mbu. Kwa hiyo hawa watoto tumepata tu mahala tumekodisha wakae na walezi, kwa sababu tayari kumeteketea katika eneo, katika chumba chao ambacho chumba chao kiwa ni hiki, na mlango tulikuwa tumeweka vioo na tulikuwa tumeweka huku chini tiles kwa ajili wapate kuishi, na gypsum tulikuwa tumeweka kwa ajili ya ukarabati ambao wakuweza kukarabatia sehemu ambayo wakaweza kuishi. Kwa hiyo ndio chumba kilikuwa cha watoto wachanga, kilikuwa kina ubaridi mzuri na kilikuwa tumekarabati vizuri kwa ajili ya nanili watoto wenyewe.
Walezi na
Nafikiri ndio hawa waliokuwepo wakifanya usafi wao. Bado mazingira hayajao mazuri kutokana na hali halisi ya moto uliotokea. Pia tuliunguliwa na simtengu nyingi kama mtaliona hapo, na ile jingine pia limeshachakaa. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni magumu. Tunaomba inshallah wadau wote wenye huruma na wadau wote ambao watakaoona pia, kama tulivyosema, Mheshimiwa Rais, hii salamu ikufikie pamoja na viongozi wako wote wa Tanzania, tukusaidia kwa sababu tunaona mna moyo mzuri na mna huruma na hotuba zako zote tutasikiliza za huruma. Kwa hiyo tunaomba utuhurumie kwa hili jambo ambalo tulilotupata sisi kituo cha Yatima Al-Hafidh Islamic Center. Pia tulikuwa tuna azma kujenga uzio, kwa sasa hatutaweza kujenga uzio. Kama mnavyojua uzio ni kitu muhimu sana, pia ambao ni lazima katika sheria kujengaji wa uzio, na kwa sababu hali halisi ya jengo limeungua, tutajengaje uzio? Kwa hiyo tumesimama hapo, Mungu atuweze kutusaidia na nyinyi mweze kuleta misaada yenu tupate kukamilisha kituo hiki kiwe kamili. Na kama mnafahamu swala letu la serikali, ustawi wa jamii, wanapenda kila kituo kuwe na uzio na kila kituo kikae vizuri katika masuala. Kwa hiyo ni nyaraka zingi tumeondoka pamoja na hali halisi kama unavyoona, hatuna uwezo tena kufanya chochote, ila na kongamano la leo lilikuwa la kumalizia, ni la ujenzi, lakini mnavyojua huku kwetu kijijini bado hawajapata chochote na wala hawataweza. Wadau wetu walio karibu, Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji. Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji, tulipopata matatizo na maafa alikuja akatuletea godoro na shuka na chakula kiasi. Pia tulimpata alhamdulillah Mheshimiwa Mariam Ditopile pia alifika hapa kutuona. Wote tunawashukuru hawa, na inshallah kwa sasa hivi katika swala la ujenzi tuko tunamtegemea leo ni mgeni rasmi Mheshimiwa Ashatu Kijaji amepata dharura kwa shughuli za kikazi, na mkuu wa wilaya pia amepata dharura kwa shughuli za kikazi, walikuwa na ziara na mkuu wa mkoa. Kwa hiyo pia mkuu wa mkoa tulimwalika. Kwa hiyo leo tulikuwa tunataraji kwamba wangekuja hao, labda tungejua tuna uwezo gani na tuna nini la kuweza kufanya. Kwa hiyo wote hawa wadau wetu, wabunge wetu wanaotulea katika wilaya yetu, wote leo walipata dharura. Kwa hiyo ndio tunaosubiri pia tujue kwamba nini wataweza kutusaidia kwa ajili ya kuanza ujenzi rasmi. Lakini nia yetu na madhumuni kuanza ujenzi rasmi ili watoto hao wapate pa kulala. Na vile vile kuna mambo ya wamekwama. Tuna mambo tumekwama ambapo kuna watoto wamefaulu kwenda form 5 na hatujawapeleka mpaka sasa hivi watoto wawili, na vile vile kuna vijana wengine wamechaguliwa kwenda mambo kufanya kusoma udaktari, mpelekwa Sumbawanga. Nauli tu ni 100,000 karibia na nusu, bado hatujafanya chochote. Kwa hiyo bora hao wa chuo ni mpaka mwezi wa 10, lakini hao wa form 5 ina maana mwezi huu wenzao wameshaingia na amechelewa. Kwa hiyo alhasil kwa jumla tulikuwa tunaomba kwamba tungesaidiwa atolewe kule alipopelekwa Kigoma, ili apate kurudishwa katika shule za karibu kama vile Dodoma, Arusha, hata Dar es Salaam ni karibu kuliko kupelekwa huko Kigoma, ni mbali sana, na Sumbawanga pia ni mbali sana. Kwa hiyo wito pia kwa mtu yote atakayesikia klipu hii na atakayeiona, tupate ndugu zangu kutusaidia swala hili, kwa sababu vijana wamekwama sana, hakuna anaweza kulifanya kwa sababu hali halisi kama mlivyosikia.
anasoma pale.
Vile kituo hiki alhamdulillah tuliona vijana ni yatima na vile vile vijana wanakuwa waoga. Tulijitahidi inshallah kufanya akili ya kujenga madarasa ya shule kuanzia nursery school mpaka darasa la 7. Kwa hiyo majengo yako hapo mtayaona kwamba nursery school mpaka darasa la 7, na mwaka huu ni mwaka wa 6 katika kumaliza darasa la 7, na wanashika nafasi nzuri sana kiwilaya, wanaongoza kiwilaya na vile vile kimkoa wanaingia kwenye kumi bora. Kwa hiyo tunashukuru sana na washukuru sana na walimu wangu na walezi wangu wote, na vile vile katika somo la dini kuhifadhisha Qur'an, vijana wetu mtawaona huko Wanasoma, wapo wana juzu 26, wana juzu 20, bado wana juzu 5. Kwa kweli watoto wadogodogo ambao wanaweza kufanya ibada mbalimbali, dua mbalimbali na vile vile Qur'ani wakisoma vizuri kwa fasaha, mtu kama mtavawaona. Alhasil kwa jumla hatujachukua wote, lakini shule yetu tulianzisha hii watoto, lakini tunataraji mtoto anapofika la 7 awe amemaliza thanawi, anaweza kukutubu na anaweza kusoma Qur'an, tahfidh Qur'an juzu 30, na anaweza kukutubu na anaweza kusimamia swala lolote la kidini. Kwa hiyo alhamdulillah, alhamdulillah ndio kazi nzima. Lakini pia hizi ni changamoto tulizozipata za kuunguliwa na jengo, lakini pia neema tulionayo ni neema ya shule, mafanikio pia tuna mafanikio ya kupata mashine ya kusaga. Alhamdulillah hatuna tu ya kukoboa, na pia tulikuwa tunahitaji kuendelea mbele kujenga sekondari ya wanawake watupu ili kuendeleza kuwalea malezi mema hawa watoto wa kike, kwa sababu sehemu nyingine wanapokwenda, ili eneo lote ni la kwangu na lina ekari 30.5, na tulikuwa alhamdulillah tulikuwa tuna changamoto, lakini changamoto ilikuwa ya kesi imeshaisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hili eneo lote la kwako.
Kwa hiyo sasa hivi tunahitaji tu kujenga, lakini pia tulichoazimia hapa mbele, kama tutakuwa changamoto zetu zimepungua pungua, tunahitaji kujenga sekondari ya wasichana ili tupate malezi yalikuwa kamili, kwa sababu kumjenga mtoto wa kike kumjenga na tabia njema akawa nayo, basi atampata na vile vile mtoto wa kiume mwenye tabia njema. Kwa hiyo alhasil kwa jumla wakapata wakaoana kati ya mtoto msichana mwenye tabia njema na mvulana mwenye tabia njema, watapata vizazi vyema ambavyo vina tabia njema vitakazoweza kusaidia hapa katika kusaidia kuwa na maadili mema katika mji wetu na katika nchi yetu ya kwetu ya Tanzania nzima, kwa sababu alhasil kwa jumla hao vijana tunawalea, wengine watatokea kuwa ni mashehe, wengine watakuwa ni marubani, wengine watakuwa viongozi wa dini na dunia, ili kuleta maadili mema katika nchi yetu na katika jamii zetu zote tuliokuwa nao.
Bila kuwacha nyuma walezi walojitoa kupambana kwa pamoja na mama yetu Aisha, kusimamia malazi, mavazi pia chakula. Allah atawabariki kwa nia yao ni njema. Ilikuwa Jumatano majira ya saa 10, tukio lililotokea nalo ni janga la moto. Mayatima wanalia, malazi wapi wapata, walikata tamaa ya madhili kuyakosa. Kwa ndugu majirani nafsi za sononeka, mayatima wanalia, huzuni imetawala. Wamuomba ya Karima subira kuwapatia, twamshukuru jalia kutodhurika yatima. Naona mnanong'ona maswali mwaulizana, wakina nani wasoma majina twawatajia.
Ni Salman.
Na Fatuma kituo makazi yetu, karibuni ndugu zetu, mmisi mpo nyumbani. Ila huna intahaitum, ashkurukum bihusni istimaikum wa hadha, salamu alaikum wa minkum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Akina mama tumeguswa. Mimi ndo nilikuwa nakimbia wakati jengo linaungua, kwa hiyo ndo maana mmeniona nimelia, najisikia uchungu kwa vile yani jengo la watoto walikosa makazi ya kulala. Watoto wadogo wanakung'ang'ania, huyu yuko bega la kulia au bega la kushoto, huyu mbele, wanauliza umi, tunalala wapi? Tumswalieni Mtume. Naomba jamii inatusikiliza, Waislamu wote popote pale walipo, ili tuweze kuwasaidia watoto hawa kuwajengea makazi. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa.